Mbwembwe na sherehe za maadhimisho ya siku ya lugha ya Kiswahili duniani zilipamba katika kaunti za Nairobi hadi za Mombasa. Umoja wa Mataifa ulitenga siku hii ya Julai 7 kuenzi lugha ashrafu ya Kiswahili ulimwenguni. Kaunti ya Mombasa, siku hii ilianza mapema asubuhi. Wadau wa Kiswahili walishiriki matembezi kutoka bustani ya Treasury Square hadi ngome ya Fort Jesus mjini Mombasa. Maadhimisho ya lugha hii yalipambwa na mila na desturi za Waswahili. Vyakula vya asili ya pwani viliandaliwa, kulirindima midundo tofauti pamoja na mashairi kughaniwa. Waziri wa Utalii Peninah Malonza akiandamana na Gavana Abdulswamad Sharif wamesema ipo haja ya lugha kukuzwa kimakusudi kama chombo cha kuimarisha ushirikiano, mawasiliano na mtagusano wa jamii.
Ni kuunda baraza kuu la kitaifa, ile tunaita National Kiswahili Council, ambao tutaliunda hapa nchini letu Kenya, na walimu wenu hao watauliwa watakuwa ni wanabodi pale ili watusaidie ukuaji wa Kiswahili hapa nchini.
Regesheni ile sheria na serikali kuu ikubali ya kwa fedha ambazo kwamba zenye kuingia katika maeneo turathi, asilimia fulani isiende hata kwa serikali ya kaunti, iwaregelee hawa ambao kwamba wenye kuhangaika na hawana lolote.
Hata hivyo, wadau wa Kiswahili kutoka vyuo vikuu vya Kenya na nje ya nchi wametafakari makuzi ya Kiswahili siku za usoni.
Si siku ya kusherekea peke yake, ni siku pia tuangalie mbele hizi lahaja zetu, tusijivunie peke yake, lakini tuhakikishe pia zimerudishwa, eh? Na tukarudisha ni sisi ambao na wataalamu ambao wako hapa tutasaidiana.
Kiswahili si lugha duni kama ilivyojijenga dhana potovu miongoni mwa baadhi ya wananchi. Kiswahili kinalea, kinaenziwa na kinazidi kukita mizizi duniani, na wataalamu wanadai kuwa wakati ni sasa kufanya Kiswahili kuwa bidhaa kwa ajili ya mapato zaidi. Mariam Jahid, K24, Nairobi.